Namu ni baada ya fainali kuisha na kumalizika kabisa huko nchini Algeria, ambapo tunaona fainali hii ubingwa wananchi wameshindwa kuchukua, lakini ubingwa huu hatimaye wameuchukua USM Alger huko huko nchini kwao Algeria. Sababu kubwa zilizofanya mpaka Yanga akashindwa kuchukua ubingwa huu wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika ni kuruhusu magoli mawili wakiwa nyumbani kwao katika dimba la Benjamin Mkapa. Hiyo ndo sababu kubwa iliyowafanya wananchi kuweza kupoteza ubingwa, na hatimaye tukaona ubingwa huu wakaweza kuchukua USM Alger kwa sababu wao walishinda magoli mengi haya mawili ugenini, na ndio maana Yanga wameshindwa kuchukua ubingwa huo. Lakini sasa golikipa wa klabu ya Young African Diarra Mdaka Mishale, golikipa namba 1 katika klabu ya wananchi Young African, amechaguliwa kuwa golikipa bora katika kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, amechaguliwa kuwa golikipa bora. Sasa kabla sijakujuza kiundani zaidi kuhusiana na golikipa huyu Diarra, imekuwa kwaje mpaka akawa golikipa bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu ni mpya, kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Na habari kubwa tuko na usiku wa leo ni kuhusiana na golikipa namba 1 kutokea katika klabu ya wananchi Young African, Diarra Mdaka Mishale amechaguliwa kuwa golikipa bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Na hii ni baada ya golikipa huyu Diarra kuonesha maajabu makubwa katika mechi tofauti tofauti. Tunaona mipira anaoidaka kwa golikipa mwingine hawezi kudaka. Kama niweze kukumbusha tu, ngoja nikukumbushe tu nyuma kidogo, katika fainali ya mwisho ya Young African dhidi ya USM Alger, fainali ya raundi ya pili, tunakumbuka USM Alger walipata penalty. Penalty hii ambayo ilienda kuchezwa, lakini golikipa Diarra akakaa golini na hakuteteleka hata kidogo, akakaa golini na akatulia, wala hakuwa na mawenge wala hakuteteleka hata kidogo. Lakini aliyekuwa anaenda kucheza ile penalty yeye ndo alikuwa na mawenge mawenge kama ana ogopa ogopa fulani hivi, lakini Diarra yeye akiwa golini alitulia kweli kweli, hakuonekana kuwa na mawenge hata kidogo, yani hakuwa hata na wasiwasi. Hatimaye yule mpinzani kutokea katika klabu ya USM Alger akaenda kucheza ile penalty, ambapo tunaona Mdaka Mishale golikipa bora, golikipa namba 1 kutokea katika klabu ya wananchi Young African, hatimaye akamuona na akaudaka, akalidaka lile goli, halikuingia katika nyavu, alilidaka lakini mpira ukamtoka, na hatimaye tena akaurudia ule mpira akaudaka vizuri. Tunaona penalty Mdaka Mishale katika fainali ya raundi ya pili aliweza Mdaka Mishale Diarra kudaka penalty, hakuweza kufungwa kupitia penalty hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba Diarra ni mdaka mishale, Diarra ni golikipa bora namba 1 kwa upande wa klabu ya Young African, lakini sasa amechaguliwa kuwa golikipa bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika kwa sababu ameweza kudaka mipira mingi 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 ya ajabu ambayo hata huwezi kuitarajia. Hata katika mechi ya Marumo Gallants dhidi ya Young African kuna mpira ambao mpinzani alifika mpaka mbele karibu na goli, hatimaye akapiga lile shuti, lakini Diarra bado ule mpira aliweza kudaka. Kwa hiyo tunaona kwamba golikipa Diarra Mdaka Mishale ni golikipa bora mwenye uwezo mkubwa na mwenye kiwango kikubwa sana katika upande wa kucheza mpira, katika upande wa kumlazi, katika upande wa kudaka mipira, na ndio maana ameweza kuchaguliwa kuwa golikipa namba 1, golikipa bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Diarra golikipa bora ambaye amezidi kuifanyia timu ya Young African ushindi mkubwa, kwa sababu Diarra yeye ndio anayedaka mipira na kuzuia isiweze kuingia ndani katika nyavu. Kwa hiyo golikipa bora ana msaada mkubwa. Golikipa Diarra ana msaada mkubwa na ni golikipa bora, ana msaada mkubwa sana katika upande wa klabu ya Young African. Kwa hiyo amechaguliwa kuwa golikipa bora kwa upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika.
Golikipa huyu raia wa nchini Mali ambaye anazidi kufanya vizuri kabisa siku hadi siku, licha ya wananchi Young African hawakuweza kupata muda wa kuweza kutosha kupumzika, maana yani kila kidogo tu mara wana mechi hii, kidogo tu wana mechi hii, yani hawapati hata muda wa kutosha wa kuweza kupumzika. Lakini sasa wanazidi kufanya vizuri licha ya kwamba kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, lakini wamepata medali, wamezipata. Hey, ni kosa tu kidogo kwa kuruhusu magoli tu katika dimba la Benjamin Mkapa. Hilo ndo kosa kubwa lililowafanya mpaka wao kuweza kukosa ubingwa huu wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Kwa hiyo golikipa Diarra Mdaka Mishale, golikipa bora ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa golikipa bora katika kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Mpaka sasa Young African bado anajiandaa kuweza kuikabili timu ya fainali ya Azam ambapo watakutana pia na kuoneshana moto, lakini golikipa bado atasalia yule yule Diarra Mdaka Mishale ndiye atakayedaka. Kwa hiyo golikipa huyu ni golikipa bora na ni golikipa mwenye uwezo mkubwa katika upande wa klabu ya wananchi, yani nikiwa namaanisha Young African. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, nikusihi tu uendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kutokea hapa Sam Media Online TV. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.